Ukitaka kujua mfano, mwenyekiti, kwamba kuna maazimio ambayo mpaka leo hayajaridhiwa Tanzania, na ni kwa sababu fulani hayajaridhiwa, kwa sababu hatujakubali jambo fulani. Mfano, ukichukua azimio hili la mambo ya la uchaguzi la SADC, yani mkataba wa Afrika kuhusu chaguzi, demokrasia na utawala bora, yani the African Charter on Democracy, Election and Governance, uliopitishwa na kikao cha kawaida cha wakuu wa nchi za serikali za wanachama toka 2007, haijaridhiwa Tanzania kwa sababu katika azimio lile kuna mambo ambayo ya haki ya mpiga kura na haki ya uchaguzi yanayohusiana na tume huru Tanzania haipo, yanayohusiana na kwamba mtu alipo popote duniani kwa vile ni Mtanzania anaweza kupiga kura huko aliko, Tanzania hayapo. Yanayohusiana na kwamba wewe leo Mtanzania unayetoka Chokocho au Mkanyageni, lakini unaishi Ununio, unaishi Mafia kwa sababu ya za kiuchumi, unataka kwenda kupiga kura Zanzibar, unakatazwa. Limesababisha hata rais wa Zanzibar asijipigie kura mwenyewe kule Zanzibar uchaguzi uliopita. Haya ni mambo ambayo ndio sababu Tanzania haijaridhia maazimio kama hayo. Kwa hiyo Tanzania ikikataa, ikichelewesha azimio kuridhiwa, wanaridhia kwa sababu hizo zitawafunga wenyewe, na kuna mambo hawayataki, na ambayo ndio hayo ya utawala bora, demokrasia ya kweli, ndio mambo kama hayo. Usistaajabu mwenyekiti, hilo ni kweli. Na mfano mwingine contrary na niliyoutoa ni kwamba Tanzania inapotaka jambo haraka haraka litaleta ile azimio. Kwa mfano, tumepitisha mwaka jana hapa azimio la Postal Union. Kwa nini? Kwa sababu tunataka makao makuu ijengwe Arusha, tunataka pesa ambazo zitatoka kwa nchi wanachama. Tumelipitisha haraka haraka. Kwa hivyo hii tabia ya kwamba azimio fulani tunalichelewesha kwa sababu linatukwaza kwa mambo yetu tunataka kufanya ya kiunyanyasaji, tusililete bungeni. Lakini azimio ambalo tunalihitaji kwa haraka haraka, kuna faida fulani, tunalileta bungeni. Hii tabia ituache. Nimetoa mifano miwili hii kwa makusudi ili tuache na tujue kwamba na kama serikali haina sababu za ukweli, basi wanapowasilisha hapa azimio lolote watueleze kwa undani sababu gani za kuchelewa kuleta azimio hilo, kama hayo ninayosema sio kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo la pili. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba article ya 14 ambayo inahusiana na Public Service Administration shall not encourage or perpetuate discrimination based on religion, race, gender, disability, religion, ethnic, political opinion or any other consideration. Sasa hiki kipengele kwa Kiswahili chake ni kwamba mkataba wa Afrika kuhusu inaelekeza kwamba utumishi wa umma na utawala hautahamasisha au kuendeleza ubaguzi kwa misingi ya asili, rangi, jinsia, ulemavu, dini, kabila, misimamo au misimamo ya kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikueleze kwamba Zanzibar mambo haya yapo ya ubaguzi wa namna hii, na makamu wa pili wa rais pale anajua, na mifano iko mingi. Hata ajira hizi, ajira za vikosi, kunaletwa ajira 200 Zanzibar, Pemba wanapata watu 10, zilizobakia zote zinachukuliwa Zanzibar. Ajira leo zinakwenda kwa majina ya watu Zanzibar na hapa Tanzania bara. Na ukitaka ushahidi huo, yako mashirika ya hapa, unakwenda unakuta ajira zinakwenda kwa majina ya watu. Sasa huu ndio ubaguzi na ni discrimination zenyewe. Kwa hivyo tukipitisha azimio hili, waheshimiwa wabunge, ni zuri sana, kwa sababu tutaipata kuishtaki serikali sasa kimataifa kwamba walisain na tuliridhia azimio hili na wanakwenda ubaguzi. Ajira za Zanzibar zinakwenda katika ubaguzi wa kisiasa, na makamu wa pili wa rais yupo pale analijua hilo. Sasa leo tutakapopitisha azimio hili litaondoa tatizo lile ambalo lilikuta Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka ya 95, 96, 97, ambapo chaguzi za Zanzibar tuliwekewa vikwazo hata ya watu kwenda masomoni kwa sababu ya chaguzi mbovu zinavyokwenda Zanzibar. Jamhuri ya Muungano ikawa imewekewa baadhi ya vikwazo kwa sababu ya Zanzibar. Sasa leo tukiridhia hili Nadhani mtakuwa marifarii wa kuambia wenzenu wa Zanzibar, si hiyo serikali ya CCM iliyoko Zanzibar, kwamba wafuate utaratibu wa utawala bora na waache ubaguzi.